Wachana na usanii kama uko hapo nje unataka wewe wachana na acting. Maze, wachana na acting. So, me I'd go Tyler Perry on you. Naenda studio, production zangu.
Yeah.
Ah, I'm famous.
Hi, good people. Karibuni sana to my channel. My name is Muthoni Thiong'o. If it's your first time here, karibu sana. And just know that this show is full of good vibes. This show is full of celebrities, superstar, watu wanoma. But the point of the show is to get to know them. So today I have an amazing, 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 amazing celebrity, an amazing superstar. Mmemwona kwa The Law in My Mother, mmemwona kwa Classmates, mmemwona kwa Cityuation. Na tuko hapa kumjua more. If you don't know him, get to know him for the first time. If you know him, get to know him more. Sawa sawa, keep it here. Sasa Kev.
Fiti, ay, finally, finally, finally.
Ehe.
Nime make it kwa Know Your Superstar.
Know Your Superstar.
Yeah, man.
Yeah. Karibu sana.
Grateful. Asante mazee.
I'm sure unajua hii show.
Mbaya.
But because of
Hii show imekuja mabeshte. A lot of my friends have been here, so yeah, mbaya.
here. Sawa sawa. By the way, huu ni mtu mmoja anaweza choma mbaya sana juu ananijua for a very long time. Kama unamjua yeye ni bro yangu kwa The Law in My Mother. He's done so much but atatuambia.
Yeah. Yeah.
So kabla tuanze, kabla nikuintroduce hii show, ebu jiintroduce.
Yo, my name's Kev Mbugua. Of course, that is Kevin Mbugua. Yeah, Kev Mbugua. Now they know me. AKA Ras, AKA Mike, AKA Konyo. Yeah, so yeah, that's Kev.
So that's Kev.
Yeah.
Kev, karibu sana kwa hii show. Nitakukaribisha mara mob.
Shukran mazee. Nashukuru. This is long overdue. Si ndio?
Hey, hata sijui mbona tujaifanya hii show.
This is long overdue bana.
So hii show tunakuanga na maswali. Si mob, si mbaya.
Nimeona hizo maswali, nimeona hizo like nimeona kwa previous episodes nimecheki hizo maswali. So I'm hoping more tumejuana for it like a lifetime right now. Tumejuana for a very long time.
So sahii ni ile time sasa.
So nashtuka nashindwa hizi maswali umeniandikia but hey, don't expose me bana.
Sahii ndio ile time na kuexpose.
You know me too much.
So the objective of this show is to have fun, tujibambe, na pia mafans wako wakujue more, wenye hawakujui wakujulie hapa.
Yeah. Yeah.
So jibambe na utuambie ukweli. Tuambie ukweli.
Definitely, definitely, definitely.
Sawa sawa.
Wacha hata niweke hizo miwani hapo chini.
Hata ungetoa hata kofia.
Ah, kofia sitaki kutoa juu.
Haya, sawa, acha tuanze show. Swali ya kwanza. What would you do with $1 million right now?
The first thing naweza peleka hiyo do kwanza ni kwa mathe. Then after hapo I'd really invest in my passion. Like I'd give it my, because kitu tuhinda mostly kama artists ni do.
True.
Yeah? Yeah, so yeah, so if yeah, so nikapata hiyo do, I don't think other than maybe kusort my siblings and a few of my loyal friends, nini nini nini, the rest which bado itakuwa mob, I'd make sure I invest in this art called film and TV and the entertainment business.
Yeah, money can solve a lot of our problems. Most of our problems. Yeah. Yeah. Specifically what? How would you invest?
So me I'd go Tyler Perry on you guys. Hey, hey, yo, me I'd go Tyler Perry on you.
Studio hapa kule.
Naenda studio, production zangu, like I'd make sure nimefocus na hizo vitu and just make sure that na create platforms zenye wase wengine wanaweza grow on.
Yeah. Yeah.
Unacheki, yeah? So
I think na like venye nikihost msanii muulize hiyo swali hapa, they always go back to production. They always go back to the passion.
yeah. Yeah.
And that's a good thing. That's a good thing. Aha.
Lakini usiingie kwa Wachana na usanii kama uko hapo nje unataka wewe wachana na acting. Maze, wachana na acting. We piga,
Unataka kuambia watu wasiingie kwa usanii?
ah, we wachana na acting.
What do you mean?
Eh,
But unajua Kev, we ume diversify. Unajua one thing kwa intro yako, haujasema wewe ni scriptwriter, hujasema wewe ni producer.
yeah, oh yes. Yes.
So unaona, ambia watu wa diversify. Si uact peke yake. Ukiact peke yake aki surely. You know.
But unajua pia kuna huwezi sema hivyo kwa sababu, okay, sawa, my rebuttal is, hauwezi sema hivyo kwa sababu kuna wasee wenye strength yao entirely ina lie kwa acting.
Kwa acting. Yeah.
Kuna wasee wenye strength yao entirely ina lie kwa kuandika. Kuna wasee wenye strength yao entirely ina, so ni upon wasee kutafuta wasee wenye watapiga collab nao, right?
Yeah, true, true, true.
Si ndio? Kama mi ni writer mnoma, so I can write, but siwezi produce because maybe I don't have the means or the resources za kuproduce. I look for a producer, we look for a director, then we look for cast members and the rest of the crew.
Yeah.
Unacheki, eh? So we do like a collaboration. Yes, itakuwa, now when you look at it monetary wise,
Yeah.
itakuwa kidogo, but then again, what will you have achieved, like in terms of to push your art forward? Unacheki, eh?
Yeah.
Yeah.
Ai, sawa sawa. Kumbe nimeishi na wewe ukiwa rafiki hapa na uko na wisdom. Aya, tuende kwa swali ya pili.
Yeah.
Have you ever failed in life? And if yes, how?
Kwa usanii, like you push it, it gets to a point you feel like unajua ni aje, ah, let me hang the gloves and just say, ah, hii imeisha, unaget? But here's the thing, you try and venture into something else, huh? You venture into something else, every day ukiamka una complain, every day ukiamka una regret, every day ukimaliza hiyo job ukienda home you're complaining, ukimaliza hiyo job ukienda home you're regretting.
Yeah, it's not something you love.
I don't want to be in that kind of a space, unacheki, eh? For my own sanity, and that means for everybody else who is around me, unacheki, eh?
Sanity. I get you. Yeah.
So other than that, sidhani kuna kitu ingine naweza sema ati big yenye naweza kaa chini niseme.
Do you believe in clout chasing?
Clout chasing doesn't work. And when I say it doesn't work, I mean it doesn't work ukiongelea long term. Unaget, yeah? And here's the thing. There are like three sides to this coin. So there's a clout chasing can work for you.
Yeah.
It might work for you, but then the question is for how long, right?
Yeah.
And then the other question is how far are you willing to go, right?
To go. Because it has to keep growing.
Yeah, because for every act yenye unado ya ku clout chase only raises the bar for you the next time you're coming to clout chase.
Time you clout chase. True. Yeah.
Unacheki, eh? So you do this today, tomorrow you have to raise the bar when the Jew. You do this, yeah, you raise the bar again.
Yeah.
And so it might work for you, but then lazima ujiulize hizo maswali: for how long and how far are you willing to go? Number two, it might not work for you. In fact, inaweza backfire on you completely.
True.
Yeah? Like ile mbaya ikuchomee ile design yenye hata kuandikwa job in this, like zile places za kahawa kabisa ni noma.
Yeah. Alafu nimeona pia imeleta another problem. Unaona mtu ame clout chase. Let me not mention names.
Yeah.
Mtu ame clout chase na of course later mmejua ame clout chase. So it's becoming something that's so common such that akipost kitu na ni ya ukweli, comments zote ni, "Ah, wewe tunajua una clout chase. Ah, wewe tunajua." So yeah, hiyo pia ime backfire on you. Mbaya.
Already inaonyesha mafans wana there's not, you don't have anything to offer.
Yeah. What would you do if you woke up today and found yourself trending? Kuna manudes hapo za Kev, hana nguo. Na saa hizo maybe hata kuna madema hapo, uko namba kadhaa Twitter hapo top 10 Twitter X.
What? Yeah, na trend for that particular reason. Ah, I'm famous. Kwani si I'm the male, ndakuwa the male version of Kim Kardashian.
Ume make it.
What?
So kwako ni kitu poa.
Publicity is good publicity.
There's no bad publicity.
Right? So there's no bad publicity.
Eh.
Ni vile wewe uta approach hiyo publicity. So me, I think ikifika hapo, bro, mi naingia tu nini, naingia hii industry ingine, our neighboring industry.
Gani hiyo?
Si, our neighboring kale ka track kanakujanga kenye kila mtu ako familiar nako.
Do you think dating is a struggle for actors? But unaweza tuambia kama una date ama udate.
Unajua karibu I almost cast. Hey, hey. Yes, can I just say a big yes, it's a struggle.
How, why?
But it's a struggle and here's my perspective. Ni struggle both kama una date msee mwenye hayuko kwa hiyo industry na bado kama una date msee mwenye ako kwa hiyo industry. Because you could be dating someone who is in that industry, but hampigi job place moja, right? Call times yenyu si the same. Time yenye mnamaliza si the same, right? So kila mtu anapata exposure tofauti, right?
Yeah.
You're both in the same industry, yes, but you're working different jobs.
Yeah.
But kuna mahali tu kutaingia ka, right?
Trust issue.
Kutakuwa na ka shida mahali.
Like, uko sure mna shoot hadi 10? Mko sure, you know?
Alafu mimi the following day nina shoot mpaka 1.
Eh.
Unaget, eh?
Eh.
Now it's your turn to ask, uko sure mlishoot mpaka 1? Yeah, so and then now there's the other side ya kudate mwenye yuko kwa industry.
Yeah.
And there's a good side and a bad side to it. But the bad side is sasa yeye sasa hata kuelewa, especially if you get to do hizi intimate scenes hizi. Ai.
Yeah. Sex scenes.
Intimate scenes, ati hizi sex scenes umepiga dem munju, ndo hizi jugs ziko hapa.
Yeah. So unamuexplainia, unamwambia, unajua one thing I musema, Let me explain because I've been there, not really deep, that deep, sikuingia that deep, but mi husema ebu kuja set.
Muthoni, how do you explain? Yeah. Okay.
Ka sahii ni watu wangapi wako hapa? Ona. Sa imagine tunafanya an intimate scene. Juu shida inakuanga kama ulikuwa unamfeel, maybe mtatoka hapo muende place na yeye, ama you become something, you become an item.
Yo.
But I keep saying, ebu kuja set uone. First of all, hiyo situation ikuangi situation rahisi.
Now, we nataka uconvince msichana mwenye hajawahi kuwa kwa set ya filamu.
Si unamleta kwanza.
Hajawahi kuwa. First of all, hii ni mahali haukuwa na hiyo position ya kumleta.
Eh.
So hajawahi kuwa kwa filamu kwa set.
Eh.
Amekaa hapo amekuangalia, ndio huyu wewe umepiga mtu munju proper. Ndio hizi jigi ziko hapa. Eh? Unashika hii unashika hii una ah. Alafu unamwambia, "Babe, it was nothing, ni job."
Ni job. Bora si uko na check.
Ni job. Yo.
Haya, on to the next question. What makes you angry about our country?
Our choices in our leaders. Hiyo definitely hiyo ni kasirisha.
People are voting for the wrong people. Do we have the right people?
Again, hiyo sasa pia ni kitu ingine. I think ni
Do you have the right leaders?
Then I think we do.
We do.
We do.
Name five.
Hawezi sema, hawezi, unajua, let me tell you, the only hope tuko nayo ni hope in humanity. Like, you're the next person after mimi. Aleki is the next person after wewe ama after mimi, the other person. So huwezi sema una lose trust na humanity entirely. Unacheki, I think tuko na leaders wapoa.
Yeah.
It's just that our choices and how we are influenced to make our choices, hiyo ndio hapo ndio diambo inatokea.
I think the system pia will swallow good leaders. Unapata msee alienda na intention poa, anaingia kwa system anapata kunafanyangwa hivi, so yeah.
Definitely, but then again, sionagi kama ni hivyo. Unajua ni nini? Again, kapesa.
Kapesa.
Kapesa. So unasemanga money doesn't expose who you are.
Ndio hiyo system sasa. Eh.
Money only enhances your character.
Eh.
Right? It only enhances who you are. So wewe hivyo ndivyo wewe umekuwa, ni vile tu kapesa ndo kalikuwa kanakosa kwa equation.
Haya, sawa, tuende kwa swali lingine. The most amount of cash you have been paid as an actor.
Ai, kidogo.
The most.
Nikiambia wasee wasikuje kwa, wachana na acting. Yo.
Kev, unaambia watu wachane na acting for real.
Hebu enda upige shughuli ingine hapo nje. Ati yo, oh, na mi najua kuact. By the way, naweza act. Mtu anaingianga aje hiyo acting yenyu?
Na kama ni passion inamkula, ana feel I cannot do anything else.
Kama ni passion utafuata. Kama ni passion, imagine kama ni passion
Ndio hiyo sasa. So hufai kumdiscourage.
I think the most nishailipwa ni kama ngapi? 100, I guess.
100,000. That's a series or a movie or a...
No, that's AD.
Ulikuwa unafanya AD? Oh.
Nilikuwa AD.
Hey, na we, uko places unafanya vitu mingi.
I try as much as I can to diversify. Because again, vile ulisema, ni ngumu pia kusurvive na kitu moja.
True.
So I try as much as I can to diversify. At least nifanye acting, writing, producing, directing, hiyo AD. I get to learn a lot, so why not?
What would you like to change about yourself? Ujue hapa ukidanganyana, mimi nasema
Nada. Nothing. The only thing I'd like to change about myself, how do I say this? Unacheki ule self-critic. Ule, like ule una ile self criticism, yeah? Criticizing yourself, eh? That is the only button in me that I'd love to switch off completely. No, in fact, not switch off. Piga hako ka switch mpaka kapasuke, alafu utoe the whole system utupe nje.
You beat yourself too much.
Ah, yeah.
I think, don't you think that's something we all go through? Ama yako ni too much?
Yangu ni too much that it holds me back too much.
Ah, I see.
Unaget, eh?
Eh.
Yeah, it holds me back too much. Yani I'll self criticize myself mpaka, yeah, hiyo ni kizungu mbaya. I'll criticize myself mpaka, yeah.
But Kipchoge alisema we are limitless. We are limitless.
Yeah, we are, but then again, you there kuna, unfortunately, maybe this is not a strength.
Hey.
Then there kuna zile standards that you want to hold yourself to, right?
Yeah, true.
Kuna zile and especially as a creative, yeah? Kuna kitu unataka udo, ukitoa nje, we mwenyewe uko like, sawa. I don't know how the audience will take this, but mimi niko comfortable nayo 100%. Before I get to that level, ish.
Kaa kwa writing. By the way, muandika na Kev. There's a show, there are two shows we write with Kev.
Yeah, we right.
Na kuna vitu zingine anaandikanga unaona huu msee kuna mahali anataka kuenda but ako hii hata ikienda kuna haiwezi shutiwa hii. Hii haiwezi shutiwa. So tengeneza ka Hollywood ka.
Mazee. Ndio nakwambia nikipata hiyo $1 million. Ah.
Unafanya hizo videos.
Kev Mbugua hapo studios, mnaona inakuwa Tyler Perry version wa huku.
Aya, sawa, twende kwa hiyo swali lingine. How have you managed to remain relevant?
I think passion first off and grace ya God na favor ya God pia. Na yeah, like of course favor ya God kwanza, alafu passion na honestly speaking, not giving up.
Not stopping.
That thing, the points unafikaga za kusema ah.
The misconception people have about you. Mbona unacheka?
Enye nishaisikia yenye unishangaza tu hata unishtua. I think hii hata wewe umeisikia, mi ni snob. Mi ulenga wasee. Mi husalimia watu mazee.
But hiyo ni I think hakuna msanii hajaniambia hiyo kitu, and it's because people think whatever they watch on TV, that's you.
I have friends who say
So when you come out here and you're yourself, they're like, ai, where you're becoming someone else.
But I mean, I even have friends who get mad at me kwa sababu ya kusalimia wasee sana.
Wewe ni snob.
Si ati wasee wamenisalimia.
Eh.
Tunaweza pitana tu niko hiyo. Niaje fiti. Hivyo tu but pia kuna wasee sasa I think kuna certain places ukienda hauna choice other than to keep to yourself. Keep to yourself until kuna some friendly faces umecheki, now you can try and maybe strike a conversation, but I think hiyo ndio misconception. Oh, naive. People think, oh, kuna msee alisema the cake is big, right? Everybody can get a piece. Unacheki, yeah?
Yeah.
But I think kwa hii industry, wewe tumetoka na wewe, tumeanza na wewe wapi? Right? You know how hard we go ikifika kwa Kwa this art and this film, right?
Yeah.
Everything me and you have touched imekuwa successful, right?
True.
Depending on our definition of success. But everything we've both touched imekuwa successful. But then again, you'll meet different people, which ni sawa.
Yeah.
It's ni industry na ni life pia. Unaget, yeah? And I think people take creatives for naive people. Not me peke yangu. I feel like that is something wasee wengi wenye ni creatives wanapitianga.
Yeah. Sawa Kev, tuko swali ya mwisho sasa. Ah, hii hata ndo tungeanza nayo. How would you describe yourself?
I'm just a laid back artistic individual. I love arts, man. Kabisa, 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 kabisa. So sijui naweza jidescribe aje vingine.
No, it's true, you're laid back. It's true.
Eh?
That one I agree with you. Si nikwambia hapo ukidanganyana na kuchomea.
Eh.
Eh. You're an easy person.
Yeah, I'm an easy person.
So Kev, I hope umejibamba.
Yeah. Ah, sana nimejibamba ni.
Una feel ni kama uko therapy, ni kama una feel ni kama umejitorora.
Ah, niko home mazee, unajua. And congratulations by the way on your graduation.
Kwa nini?
So congrats on that, mazee.
Yeah.
You've come a long way.
Asante. We.
Kufika hapa.
We.
Kufika hapa, man.
Anyway, tuende kwa segment ya mwisho. Inaitangwa burning question.
Ah! Ah, Kev amepewa chance ya kuchoma. Let's burn.
Unataka kucho Okay, Kev.
Ladies and gentlemen.
Okay.
Ladies and gentlemen. I'm about to fire it up. Naonanga hii segment nashindwa kwani wasee wanakuogopa aje.
Yeah.
Sasa cheki, nini nikuulize, sex tape yako ina leak lini?
Mi sina. Kwenda huko. Uliniona lini na sex tape? Kwenda huko, Kev.
Ah, siwezi watch hata ikitoka siwezi. Wewe ni sister yangu man. So hata nikasikia imeleak siwezi watch. Nikushangaa tu. Nimekuwa nikijiuliza sex tape yako ina leak lini?
We, sijafika hiyo point.
Hakuna yenye iko kwa archives.
Sijafika hiyo point.
Eh?
Sijafikishwa na maisha hapo, man. Hiyo hapo na hapo, sijafikishwa hapo.
Okay, so second question. So what's the most embarrassing thing ushai do in the presence of your crush? Like huu ni ule mse umecrushia deadly and then umefanya kitu fulani tu yani imekutoa max.
Guy actually, yeah, true. But hakuwa ati serious crush, but ni ule actually muambia watu ukijua nimelike mtu munyamaza. I'm not myself and it's not a good thing. Nilikuwa naongea kizungu inakataa. Naongea kizungu broken. Naongea kizungu na ngoa.
Hey, it happens.
Yeah, so I think that is the most embarrassing thing.
Ulikuwa unang'oa?
Niling'oa mara kadhaa.
Mashonda ma
Hata siwezi kumbuka, ni kitambo, siwezi kumbuka, but yeah, nakumbuka kizungu ilikataa, no msee manze hakuwa anaongea Kiswahili. So yeah.
that was bad. But not too bad. Ni sawa tu.
Juu sasa ni unajua unaenda tu ka umeendanga, unapotea tu.
Imekubalika mazee, imekubalika.
So hizo tu ndo uko nazo.
Yeah, hizo ndo nilikuwa nazo. Si my people, I tried. Yo, wale wasi niliambia na kamisho wakaniambia enda ulize Muthoni. I tried.
Anyway, mimi najua Kev ni bro yangu, so haizi nieka kwa ngori. I'm safe. Sawa sawa, thank you. Thank you so much for coming to my show.
Thank you for having me.
Asante sana for answering. Some questions are quite deep.
Yeah.
Asante sana for answering and actually making time to be here. Sawa sawa.
Thank you for having me, mazee. Nashukuru sana.
Karibu sana.
And congratulations pia kwa hii show.
Thanks.
Ni show kali mazee. We appreciate it mazee.
Thanks. So kabla uende, nataka uambie watu tu kitu. Maybe unaweza wacha na words of wisdom. We ni mwise. We ni mwise.
Mi sina yo uongo. Mi ndakufunza ukora.
Waambie kitu, waambie kwenye watakupata, social media handles.
Cheki. Cheki. What ndaambia wase, hii ndio inakuwaga part ngumu ya life. Unajua kwa nini? Because nobody has this shit figured out.
No one, but we are winging it, so.
So yeah, we are winging it of course, but achana na clout chasing wazee.
Everybody thinks that that's the way to prosperity right now, and people are willing to go to messed up extents to just to try and prove that they can create content, or maybe it's even a way of trying to put something in their pockets. Lakini mazee, acha, because again, you have to look at yourself in 10, 15 years. What do you want to, huo msee mwenye atakuwa, if you're 20 right now, at 35 unataka msee mwenye ako 35 ambie nini msee mwenye ako 20?
Yeah.
Something to say, "I'm grateful you did A, B, C, D.
Yeah.
That's why we are here today."
True.
So I just say clout chasing, achana nayo. And if you're in this industry and you're really passionate about this thing called film and art and TV and even music, I guess, patience, patience, maze, patience, tons and tons and tons of patience.
Yeah.
Hiyo ndo unahitaji, mazee. Other than that, be yourself, man. Be yourself. Sikutana na wase rotejo.
Rotejo ni?
Stage. Kwa ma stage huku hivi, kwa ma stage za matatu, sijui si.
Oh, rotejo si place specific.
Ah, rotejo ni stage tu, stage yoyote yani. Sikutananga.
Kev, unaongeanga sheng, sheng, mi sikuongeanga by the way. Mi sikuongeanga ya nini. Na unajua sometimes acha nikukumbushe ile time ulikuwanga na dread.
Yeah.
Kuna vitu ungesema mtu ashindwe, "Huu ni ule Kev tumegrow na yeye ama ni nani?" But then what happens to you?
Eh.
What happened to your dreadlocks?
Ah, long story. Nataka mwende, endeni Cityuation, mazee. Go to Kinyash TV, endeni watch Cityuation. Kuna story ya dread iko hapo. You all will know what happened to my dreads. But the reason mi huweza kukua hivyo ni juu ya kuishi na wasee. Napenda kuishi na wasee. Yeah.
That has been Know Your Superstar with Kev aka Ras. Endelea kumfollow. Umewambia kwenye uko kwa social media?
I'm not big on social media, but Kevin Mbugua Kev on IG, Kevin Mbugua Kev on Facebook.
So, thank you so much for tuning in. I hope you've had fun. I hope you've learned something. I hope you've known him more. Na kama uko unamjua, I hope this is your chance to get to know him. So until next time, bye-bye.
Adios.